Shalom, shalom. Kwa majina natambulika kwa jina la Pastor Bahati Masulumbayi, niko Gamasara, kanisa la House of Prayer, nyumba ya maombi linalopatikana Gamasara Tarime. Niko hapa kukualika kwenye mkutano mkuu wa Injili utakaofanyika viunga vya Tarime katika uwanja wa shamba la Bibi Serengeti. Njoo wewe na uliyezidiwa na nguvu za giza, magonjwa mbalimbali sugu yanayokusumbua. Njoo kwenye mkutano huu. Kutana na wachungaji waliobobea. Mchungaji kiongozi atakuwa ni Kefa Mabano pesa mbili. Selemani kuhani atakuwepo, Ameni atakuwepo, Ediga atakuwepo kutoka Arusha. Tutakuwa na mchungaji Festus kutoka Kenya, Pastor Dani kutoka Kenya, kwaya kutoka Dar es Salaam zitakuwepo, mwimbaji kutoka Kenya Chacha Moses atakuwepo, Pamaris Mwita kutoka Arusha atakuwepo, na pia waimbaji wengine wengi watakuwepo. Usipange kukosa tarehe 5 mwezi wa 3 2024 mpaka tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Muda ni kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12:30 za jioni. Pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha viongozi mbalimbali wa dini na hata kiserikali, maaskofu wote wanaosikiliza sauti hii kupitia klipu hii. Popote utakaponisikia, yawezekana nisikufikie kwa mwaliko, lakini usikiapo shuhuda hizi,
Kwa majina anaitwa Johannes Mwikwabe Alfred. Nilikaa takriban wiki mbili sinywi wala sili, lakini nilipofika katika huduma ya Yesu wa Mkombo hii inayopatikana maeneo ya Gamasara, nilipata siku hiyo kunywa na nilipata kula.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu alikuwa hana mtoto, aliolewa miji miwili akawa anarudishwa, lakini kwa kusimama katika imani hii amepata mtoto na sasa hivi ana watoto wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Felisa Elias Magesi. Mimi nilikuja mgonjwa, mwanangu nilikuwa namuona kwenye jeneza kila siku, lakini alipofika akapata uponyaji, alikoma kuongezewa damu, alipona.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Hadija Imamu Hamisi. Nilikuja hapa kanisani kwa Yesu wa Mkombo, nilikuwa na mwanangu anaitwa Anita, alikuwa anaumwa na mimi mwenyewe nilikuwa naumwa pressure ambayo yani ikipanda siwezi hata nikatembea, lakini kwa maombi ya Yesu wa Mkombo nilivyoyapata nilipona na mwanangu pia alipona.
njoo wewe, njoo na rafiki yako, alika watu wote wenye shida mbalimbali ili waweze kuponywa shida zao. Asanteni sana na Bwana Yesu awatie nguvu ili muweze kuhudhuria kwa wingi siku hiyo.